Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Rushaynah. Tuko hapa na mwanadada Rushaynah kupitia page yake ya Instagram bwana. Ukipita huku utakuta ameposti kuna picha pamoja na video zake mbalimbali ambazo akaweza kuziposti hapa. Aisee, Rushaynah bwana, kumbe bwana mtoto waga anaficha mizigo zake kwenye majuba. Mtoto waga anaficha mizigo yake kwenye hijabu zake ambazo waga anazivaa, lakini mtoto mzigo ni wa hatari, upo wa hatari. Sasa Rushaynah ameamua kutuonesha mzigo wake kwamba bwana, msione labda mimi aga navaa tu majuba mkazania labda shepu halipo, shepu lipo tena la kutosha. Na hapa komenti za watu ni nyingi. Huyu akaja akasema kwamba nikiwa mkubwa nataka kuwa kama wewe. Huyu akaja akasema kwamba ili uweje. Huyu akaja akasema pia kwamba unataka uwe mwanamke mzuri baadaye uwe ex wa Manara, sio? Anasema kwamba kama Litahira vile. By the way, huyu ni MC Mboneke. Rushaynah mwenyewe akaja akacheka tu kwa sababu kwamba mwana vipi, mbona sikio linataka kuzidi kichwa, umechanganyikiwa? Huyu akaja akasema pia kwamba sasa wewe si wa kiume, unataka uwe unatikisa wowowo kama Rushaynah. Huyu akaja akasema sijakuelewa hapo. Kuwa na shepu na matiti kama dada Rushaynah ndo natamani au? Huyu akaja akasema pia kwamba na hilo shepu pia unalitamani. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba nitumie Tigo pesa yako nikutumie hongera yako leo, du noma ise, una balaa kama hauna Tigo pesa azima nikutumie. So maana yake huyu hapa anamwambia Rushaynah kwamba Rushaynah kumbe ana balaa, ila alikuwaga analificha tu. Yakaja akasema pazuri jamani, anasema kwamba utanikaribisha lini? Rushaynah akaja akamwambia kwamba twende nikupeleke. Yakaja akasema kumbe unajua Kiswahili vizuri tu. Yakaja akasema kwamba walalo haya wapi hatuja kwamba walalo haya wapi hujatuaga. Rushaynah akaja akasema walalo wewe umenifundisha kutoaga. Yakaja akasema huyu sio Mtanzania huyo. Rushaynah akaja akasema ni mtalii. Yakaja akasema beautiful sister. Rushaynah akaja akamwekea emoji ya love kwa sababu kwamba tajiri. Rushaynah akaja akaweka emoji ya love kwa sababu kwamba nakupenda. Rushaynah akaweka emoji ya love. Yakaja akaweka emoji ya love. Rushaynah akamjibu kwa love pia. Nusrat Alajita, okay, huyu Alajita ni Gabzi Media amekuja na kusema Nusrat. Rushaynah akamwekea emoji ya love kwa sababu kwamba mwisho kabisa naona Morogoro. Huyu akaja akasema hehe. Huyu akaja akasema kwamba you have that million dollars personality, hutumii nguvu, keep on growing. Hii ni alikuwa anamaanisha keep on glowing, sweetheart, the sky the limit. Yakaja akasema very clean and sweet, kamtagi hapa Rushaynah. Rushaynah akamwambia I love you so much. Yakaja akasema chombo yako ni Makaveli. Makaveli mwenyewe akaja kwa emoji ya moto. Yakaja akasema wapi hapo mama, kwa sababu kwamba pretty girl, kwa sababu kwamba Moro Town hiyo, kwa sababu kwamba enjoy, kwa sababu kwamba nice. Yakaja akasema wow, kwa sababu kwamba Rui, kwa sababu kwamba Shemu hapo sio Israeli kweli. Yakaja akasema the outfit beautiful mashallah, kwa sababu kwamba du nimeona mambo ni yapendayo, kijana wa hovyo mimi ila Harmonize. So hiyo wanasema nimeona mambo ni yapendayo, nimeona mambo ni yapendayo, kijana wa hovyo mimi ila Harmonize. Unakumbuka Harmonize kulitokega na tetesi kwamba anatoka kimapenzi na Rushaynah, Na tukawa tunaona ukaribu wake, ukaribu wa Rushaynah na Harmonize na nini, lakini mwisho wa siku ndio hivyo, kumbe bwana ilikuwa ni kiki tu. Hii akaja akasema chombo ya Haji, kwa sababu kwamba slide namba 3 ni mambo kwamba slide namba 3 hii ambayo anatembea anatikisa wowowo, anasema mambo ni moto. Yakaja akasema kwamba na Shera Moro. Yakaja akasema homi kama homi. Yakaja akasema pia kwamba wanaume wote njooni kwangu, akasema kwamba happy birthday to you dada.
Yakaja akasema pia kwamba nasemaje huyo? Akasema kwamba du, mwenyewe nilikuwaga nalia sana, kwa nini uolewe Mitala? Mwenyewe nilikuwa nalia sana, kwa nini uolewe Mitala? So huyu hapa anasema alikuwa anaumia kwamba why Rushaynah na uzuri wake wote huo alikubali kwenda kuolewa Mitala. Why? Najua zile kwa sababu ni mzuri sana, anatakiwa awe na mwanaume wake mmoja tu, wa enjoy maisha. Akaja akasema kwamba mashallah, kwa sababu kwamba very beautiful, kwa sababu kwamba nashera, kwa sababu kwamba Moro, kwa sababu kwamba home sweet home. Akaja akasema karibu Moro, kwa sababu kwamba wanakumbatiwa wengine tu mie ah. Akaja akasema kwamba tumeshashusha mzigo mpya wa hereni. Okay, akaja akasema beautiful, kwa sababu kwamba Anko Manara alikuwa na haki ya kuzimia kudadadadeki, sio kwa nyashi hilo. Kwamba bwana Haji Manara alikuwa na haki ya kuzimia kwa sababu sio kwa shepu hilo ambalo yuko naro mwanadada Rushaynah. Of course Rushaynah kajazia kweli jamani, ukimwangalia Rushaynah mtoto shepu kama shepu ni hatari. Yakaja akasema kwamba Nathera hoteli. Yakaja akasema mke wetu. Yakaja akasema karibu Morogoro, kwa sababu kwamba kama milima ya Uluguru vile, kwa sababu kwamba bi mzuri kweli kweli wewe, kwa sababu kwamba beautiful Shaina Rushaynah. Yakaja akasema Rushaynah Shinyanga. Yakaja akasema kwamba oya we, huyu demu ni mkali, kwa sababu kwamba na Shera hoteli ni Morogoro, na Shera hoteli Moro, kwa sababu kwamba wimbo uliotumika hapo mahakamani sasa hivi. Yakaja akasema umenoga sana our beautiful Rushaynah, na kuona uko vizuri, uko zako Shinyanga huko nakula bata. Yuko Morogoro jamani.